Welcome again to my YouTube channel. Leo nataka tuongee kitu kimoja very important, especially na vijana ambao wengi wako Tanzania wamemaliza chuo kikuu na hawana ajira. Kama nilivyoahidi, nilisema nitakuja na kipindi kizuri, nitakuja na video nzuri niwaeleweshe kuhusiana na fursa za kazi zilizoko nje, nchi za nje. Okay, kama ambavyo title inasema ni fursa za kazi zilizoko nchi za nje. Ulaya, Marekani, Australia, Canada, sijui wapi, kila mahali wazee huishi muda mrefu. Huku watu huishi muda mrefu, huishi miaka 90, miaka 100, hata 100 na. Kwa hiyo mara nyingi watu hawa au wazee hawa wakifika umri fulani, kwa kweli hawawezagi kujitegemea wenyewe, na mara nyingi hupelekwa kwenye sehemu zinaitwa nyumba za wazee. Na huku kwenye nyumba za wazee kuna wafanyakazi wa aina nyingi, kuna manesi, kuna madaktari, kuna maphysiotherapy, kuna manursing assistant, kuna watu wengi ambao hufanya kazi. Kumbuka hii ni sehemu kubwa, wazee ni wengi, kwa hiyo watu huingia kwa shifti, asubuhi, mchana, jioni. Kwa hiyo mara nyingi hizi kazi especially nursing, madaktari, lakini caregivers huwaga zinahitaji extra workers wengi sana, especially caregivers ambao ni nursing assistant kwa lugha ya kawaida. Now, nani anayeweza kufanya kazi ya nursing assistant? Ni mtu yoyote ambaye ana vigezo, at least ana certificate ya caregiving, ya certificate ya kuweza kulea wazee. Now, huku kwenye caregivers kuna sehemu zimegawanyika. Pia kuna nyumba za walemavu, wale ambao hawawezi wanatakiwa kukaa sehemu ili wasaidiwe. Sekta ya afya imegawanyika katika sehemu nyingi sana, na ndio maana ina create a lot of jobs, kwa sababu tu wanahitaji watu wengi kuweza kufanya kazi sehemu hizo. Umeona? Kwa hiyo hiyo ni fursa mojawapo. Fursa nyingine ni hii, naongelea ni watu ambao wako chini ya miaka 30, wanaitwa au pair au kwa lugha nyingine nani, au kwa lugha ya kawaida tuseme ni housemaid. Ni nzuri zaidi, sio house girl, housemaid. Now, housemaid iliyoko Europe ni tofauti na zile housemaid ambayo tunazionaga mkiziongelea kutoka huko Uarabuni. Kumbuka huku ni nchi ambazo zina haki za binadamu na huku ni watu ambao hawawezi kukumistreat na kukufanyia unyama, kwa sababu hata sheria za nchi zao ziko very strict. Lakini pia hata mshahara wanaowalipa watu hawa serikali ndio imeweka kiwango. Kwa hiyo hauwezi tu akakulipa kamshahara kadogo au akakudhulumu kwa sababu yuko amebanwa katika sheria. Lakini kumbuka pia mtu akiwa anafanya kazi kama au pair kwa serikali lazima mtu huyu, hii familia aweze kukaa kwenye hiyo nyumba, wamprovidie chakula, wasimfanyishe kazi kupita kiasi, lakini pia wampe kozi, wamfanyishe kozi, wamlipie kozi, kwa mfano ya lugha. Mfano mtu ameenda Ujerumani au ameenda tuseme nchi gani, nchi hizi za Scandinavia ambako hawaongei sana Kiingereza. Kwa hiyo lazima ile nyumba improvidie iweze kumpa language course. Kwa hiyo hivi ni vigezo ambavyo serikali imeviweka, lakini kuna kazi za aina mbalimbali. Haya, lakini kubwa sana ambayo inawapa watu opportunity, tunaongelea kazi. Ingekuwa shule tungeongea kitu kingine kuhusu shule. Hiyo ni video another video tu, tunaweza tukaongea how to apply school scholarship na vitu kama hivyo ili kwenda kusoma nje, lakini leo specific kwenye hii video nimekuja kuongelea jinsi ya mtu anaweza akatoka kutoka Tanzania kwenda kufanya kazi nje ya nchi. Lakini focus yangu kubwa leo itakuwa kwenye kazi especially hizi za caregiving. Sawa, hizi kazi za caregiving kwa Tanzania kikawaida, ninavyojua Tanzania mimi, wale wa Tanzania, hata kama Mtanzania hana pesa, yuko maisha yamemgonga, lakini ukimwambia sasa kuna fursa ya kazi ambayo utaenda kufanya na hii kazi itakulipa si chini ya milioni 5 kwa mwezi, Mtanzania wale wenye yani, si tumeumbwa wenyewe, si tunaka status ambako sikaelewagi vizuri. Watanzania wapunguze kujisikia. Mtu utasema yani mimi umenionaje? Yani umeniambia kabisa ukaona mimi ndo nafaa niende nikafanye kazi na wazee hivi, umetuonaje?
Hivi udada ametuonaje? Hivi udada ametuona sisi tunaziki sana, ametuchukuliaje? Hivyo Watanzania ndivyo walivyo, lakini let me niwaelimishe kidogo. Kazi hizi si ngumu kama vile watu wanavyofikiria, kwa sababu mara nyingi hizi kazi hufanywa na manesi ambao huku manesi ni lazima uwe na degree. Kumbuka hawa ni manesi ambao ni wazungu, ni nani hufanya hizi kazi. Kwa hiyo hizi kazi sio kwamba tu hufanywa na wageni, zinafanywa hata na wenyeji. Lakini tatizo la sisi kwetu tuna kasumba ya kucategorize kazi na kuona kazi hii ni ya watu wa chini, kazi hii ni ya juu. Lakini ukimchukua yule Tanzania ambaye anakaa kwenye kompyuta asubuhi mpaka jioni, si mtu wa benki, alafu ukamchukua na huyu dada au huyu kaka anayefanya kazi kwenye hizi nyumba za wazee kama caregiver au nursing assistant, nadhani mshahara wa yule bank manager wa Tanzania unaweza ukaingia hata mara 10 ya huyu ambaye yuko kwenye caregiving. Na hapo bado hajafanya shift zile za usiku, hapo bado hajafanya overtime, hapo bado, yani it's a lot. It's big massive opportunity. Umeona? Lakini ni watu wachache wanaweza kuelewa hivi vitu. Waga mimi nafikiriaga kuna watu sijui wamefungwa au kuna watu labda kuna ile wanataka roho inakukalia mpaka mtu akikwambia opportunity unaona kama anakutukana. Ndivyo ilivyo. Lakini leo nimeamua kuja kuongea ili watu wengi waweze kujua, vijana wengi. Lengo na madhumuni ni kuambia vijana wengi kwamba jamani, kuna opportunity za kazi. Watu wamechangamka, nchi za wenzetu zimechangamka, wanakimbia, wanakimbizana, wanaambizana ukweli. Kuna nafasi za kazi hasa kwa vijana. Vijana amemaliza chuo kikuu huko nyumbani, usigombane na wazazi, hangaike kutafuta madanga, usihangaike si kufanya nini. Kama una mpango wa kujiendeleza na una destiny ambayo unataka kuifikia, hii inaweza kuwa ni moja ya chance ya wewe kufikia hiyo destiny. Nitakwambia kwa sababu gani. Nchi kama za Nigeria, Ghana na nchi za namna hiyo West Africa, watu huenda kwenye hizi kazi, unakuta mwingine ni mwanasheria, wengine ni nesi, mwingine si mwalimu, mwingine ni nini, lakini akiangalia mshahara anaolipwa kule, ana watoto, mambo hayaendi. Kwa hiyo mtu anatafuta, anasema kuliko nikae hapa na hii status yangu ya ualimu, ni bora nikaenda nikawa nursing assistant kwa muda, wakati naingiza pesa nzuri, na hii kazi ikanisaidia kuleta na familia yangu na mume wangu au na mke wangu, tukakaa hapa tukafanya kazi, lakini ni kazi ambayo iko flexible. Manake nini? Manake unaweza ukaingia asubuhi au ukaingia jioni, asubuhi ukatafuta kozi ukasoma. Kwa mfano, umeenda kule kama caregiver au nursing assistant, nurse assistant. Unaanza kazi, unaona kabisa okay, hii nimeshapata, umeshapata mkataba wako wa kazi. Kwa hiyo unaweza ukajipangia we mwenyewe, kwa sababu ni kazi ambayo ni flexible. Hamna kitu napenda kama kazi za afya, kwa sababu ziko very flexible. Yaani nahisi hata mimi ningejua toka mwanzo, huenda ningesoma unesi. Ningekuwa na uwezo, ningesoma unesi kuliko huu walimu. Walimu tumebanwa, yani unaenda pale pale, yani muda ule ule, asubuhi ile ile, lakini nursing una flexibility kubwa, and that's I like about nursing. Unaona, unaweza ukaingia jioni ukachagua tu mimi nitaingia kazi jioni, asubuhi nikaenda chuo. Unaona, kwa hiyo ukifika huku, badala ya ukakaa baada ya muda ukasema okay, huu mshahara unaopata ni mzuri, lakini nataka zaidi. Kwa hiyo unaweza ukaamua ukajiendeleza, ukawa unaenda jioni kazini, ukaweza kusurvive na kutunza watoto wako vizuri, wakati huo wa asubuhi ukaji enroll katika chuo. Kwa hiyo kama hukuwa nesi, kuna wengine nimeona mpaka wanakuwa madaktari. Yaani katika hii kazi anachukua masomo, anajiendeleza, anachukua masomo ya udaktari wakati anaenda kufanya kazi. Kwa hiyo ina maana anasoma wakati huo anafanya kazi. Kwa hiyo akimaliza anakuwa na cheo chake kizuri na mshahara unaenda double, na maisha ndivyo yanavyoenda. Now, this is how watu wanafanya, especially vijana wengi kutoka West Africa. Naona wamepambana sana South huko huko Zimbabwe, Zimbabwe huko Zambia, Zambia huko wameanza kuchangamka.
East Africa naona waliochangamka sana ni Kenya. Kenya wanafanya sana, waulize Wakenya wako juu sana, yani wanapambana vibaya. I like Kenyans. Yaani Wakenya wanachukua opportunity na wanaipigania, anaenda. Lakini Watanzania uslow na majivuno. Watanzania majivuno na uslow. Mtanzania anaweza kaa hana kitu, lakini ukimwambia opportunity anasema umenitukana, umeniona mimi naziki sana, yaani mimi nikatawaze wazee. Aliyekwambia hii kazi ni ya kutawaza wazee ni nani? Kwa nini watu wanalishana matango poli kwamba watu wanatawaza vibibi? Bibi wengine wahitaji kuwatawaza, wengine wanaenda wenyewe, anahitaji tu kushikiliwa, unamweka uzuri, vyoo ni vya kukaa, anajifanyia shughuli zake mwenyewe. Kwa hiyo msisikilize wale watu wanaosema kazi za Ulaya za kulea vibibi. Sikiliza nikwambie, Mtanzania kijana usiye na kazi au ambao una kazi unaona haijakaa vizuri, unahitaji kubadilika, kubadilisha maisha yako, sikiliza, wasikudanganye. Hizi kazi mnaoziita za kusawazisha vibibi, si kulea wazee, ni kazi ambazo ndo watu wanajenga magorofa Tanzania. Juzi juzi nilikuwa Tanzania hapa, nilienda kwa rafiki yangu ana gorofa na ana eneo kubwa, huwezi amini, watu wanaishi maisha. Alafu leo kuna mtu anasema hey, watu waliokaa Ulaya wanapauka, wamepauka, hawana kitu. Sikiliza, wanaweza kawa wanapauka unavyoona wewe, lakini wengi ndugu yangu wana maisha. Wakija Tanzania watu wana magorofa kwa magorofa, watu wana mami business. People they don't talk, lakini kwa wewe usijua wanasema wanalea vizee, lakini wao wanaolea vizee wanajua nini wanakifanya nyumbani, wanawekeza. Mwisho wa siku akija uzeeni ana kitu cha kukaa, watoto wake kawekea maisha mazuri, kawaandaa maisha, amewasomesha nje, amepungukiwa kitu gani? Kitu gani eh? Kitu gani ambacho amepungukiwa? Kwa hiyo hii video ilikuwa ni specific kwa ajili ya Tanzania, hata Wakenya wanaosikia Kiswahili, Waganda, yeyote anayesikia Kiswahili, ni kwamba kuna nafasi ziko nje, nafasi za kazi, lakini kuna namna ya kwenda. Huwezi kukurupuka kwa sababu ni sio rahisi, eh? Hata mimi wakati naomba scholarship zamani, hiyo naongelea zamani kabla sijaja huku Scandinavian, nilimaliza chuo kikuu nikafanya kazi Tanzania. Nilipofanya kazi Tanzania nikawa sikuridhika sana na mshahara wangu. Umeona? Mshahara wangu kidogo ulikuwa unanipa changamoto. Kwa hiyo nikasema lazima nitachomoka. Nitachomoka, lakini nilikuwa sijui jinsi ya kuchomoka. Lakini finally kwa kupitia mtu ambaye alishakuwa huku nikapata connection. Kwa hiyo nikaweza kufanya application ya scholarship ambayo ilikuwa ni very good scholarship, lakini nisingeijua ile scholarship bila kuwa connected na watu ambao walishakuja kwa kupitia hiyo scholarship. Kwa hiyo ndo nikajua jina, nikaingia zangu Google, nikaitafuta, nikafanya application, nikasaidiwa. Ilikuwa ni very competitive scholarship, lakini nikaipata. Kumbuka hii ni scholarship ilikuwa ina cover Africa nzima na Asia, wanataka watu wachache sana, lakini I was one of them ambao nilipata hiyo scholarship, na ilikuwa ni scholarship ina cover kuanzia ndege, kuanzia kila kitu, yani ina cover everything, was the best scholarship ever, na ndio scholarship iliyonileta hapa mpaka leo niko hapa. Kwa hiyo niko hapa kwa ajili pia ya kuwapa michongo na kujaribu kuwasaidia kuona jinsi gani ukapita hatua moja hadi hatua nyingine. Kuna hatua nyingi, unaona. Hivi vitu ni lazima mtu akushike mkono. Ni lazima mtu akushike mkono, akuelekeze moja, mbili, tatu, kwa sababu mimi nilivyojifunza kuangalia watu wengi ambao wameenda nje, nimeanza kufuatilia muda mrefu sana, nimesikiliza hizi videos za watu ambao walienda nje, waliendaje, it's a lot, lakini vile vile ni kwamba ni vitu vinavyowezekana. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinawezekana, unachotakiwa ni kuwa focused, lakini uweze kuwa na mtu wa kuweza kukudirect how to do it. Uweze kuwa na mtu wa kukuelekeza how to do it. I know few things about that. Najua vitu vichache ambavyo vinaweza vikasaidia. Najua vitu vichache ambavyo jinsi ya kuapply. So you have to have something Like naweza nikakwambia lazima uwe na kozi fulani, umeona? Kama ni language lazima uwe na language level fulani. Kwa mfano watu wanaotaka kwenda Ujerumani au wanataka kwenda nchi kama gani, nchi ambazo hawaongei, labda unataka kwenda Canada, ile nchi ambayo wanaongea Kifaransa, sehemu ambayo wanaongea Canada imegawanyika sehemu mbili, umeona? Kwa unatakiwa kuzingatia uto tu vitu tudogo tudogo ndo ambacho tutakupa chance, yani tutaongeza chance ya wewe kuweza kupata kazi. Watu wengi sana kwenye ile video waliniuliza maswali wengi. Nikifungua ile video ndo video ambayo ina maswali every day. Dada, ile video ambayo niliandaa jinsi ya kupata kazi nje, nani, kupata fursa za kazi nje ya nchi. Every day nikifungua nakutana na swali, mtu anakuja, "Dada, nisaidie jinsi ya kupata fursa, naendaje dada, wanaendaje dada?" Ndo maswali ambayo napata, dada, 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 dada. Eh? Watanzania na wajua mimi kwa lawama. Kuna watu wa huko nasikia wana mpaka wanatukanwa kwenye ma Instagram, "Oh, huyu ametulia hela zetu, ametuambia atatupeleka kazi Canada, hajatupeleka." Ukweli ni kwamba hata huyo aliyeambia atawapa kazi Canada alikosea. Yeye hana kampuni ya kuwapa kazi na yeye hamiliki zile nani. Alichotakiwa kusema huyu mtu ni kwamba nitawasaidia kuwa connect moja mbili tatu ili muweze kuapply kazi. Mimi siwezi kuja hapa nikaambia nitawapa kazi kwa sababu sina kazi. Umeona eh? But I know at least moja mbili tatu ambacho unaweza ukafanya kikakuongezea chance au kikakuongezea percentage ya wewe kuweza kufanikiwa kupata kazi. Kwa maana hiyo, baada ya kuulizwa maswali mengi mengi sana, nimeamua kujitolea watu wachache tu ambao nitawadirect, yani nitawa guide, serious guiding how to do it. Kwa sababu mimi mwenyewe nilikuja nje na kipindi kile sikuwa sana na guidance ya mtu wa kunipeleka hivi na hivi. I was struggling alone but finally nilifanikiwa, na ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kwenda Ulaya, lakini nilifanikiwa. Kwa hiyo leo hii baada ya kukaa kwa muda mrefu sana huku na kuona moja mbili tatu na kujua watu walikujaje, wengine wanakujaje, kwa hiyo maybe I will have something or advice kwa wale wadogo zetu ambao wanasema, "Dada, nataka kujaribu na mimi kwenda kufanya kazi nje, nataka kujaribu, nataka na mimi." Usijali kama sijui unafanya kazi yako ya ualimu, sijui unafanya kazi yako sijui ya nini. Tena kama kuna manesi au ni wazuri zaidi, manesi ambao mnataka kwenda kufanya kazi nje, this is your chance. Come, I will direct you. Ukipata Mungu mwema, lakini ukikaribia kupata usichoke ku apply. Kwa hiyo what I will do is nitasaidia watu jinsi, yani siwaambii kwamba nitawapa kazi because I don't have a job, ila nitawadirect na kuwaelekeza how to do about it, kwa sababu nimeona kuna vitu vichache vinatakiwa uwe navyo mkononi, eh? Kwa hiyo nimeandaa kozi ya kama mwezi au miezi 2 ambayo nitakuwa nafundisha online, nitakuwa nafundisha Zoom. Very practical course, very practical kwa maana kwamba tunaingia wote. Yaani mimi nimekaa hapa na share screen. Mnajua kuhusu Zoom, si ndio? Au kuna watu hamjui Zoom pia? Watanzania mchangamke. Kwa hiyo kama una kompyuta ni vizuri zaidi, hata ukiwa na simu you can still join Zoom. Kwa hiyo nimeamua kuandaa kozi ya mwezi au miezi 2 at least, lakini nitakuwa nafanya weekend tu, one day per week nitakuwa naifanya Zoom, na hii ni very practical course. Tutakuwa tukifanya vitu pamoja, yaani mimi niko hapa, wewe uko si na Lugombe, mwingine yuko si Kigoma, mwingine si yuko Ushirati, mwingine yuko wapi huko tena Mwanza, mwingine yuko Masasi. It doesn't matter kokote uliko, as long as kuna internet na connection we can connect. Kwa hiyo nitakuwa nikiwaelekeza nikiwa hapa. Now we are going to apply, kwa mfano now we are going to apply a course kwenye hii kitu unatakiwa kozi hii moja mbili tatu. Tunaingia, ninakuonyesha haya, ingia hii hapa, ingia apply, umesha apply sawa.
Unaanza kusoma course online, kwa sababu kwanza ningeshauri watu wasome few courses, na kuna namna ambayo unaweza ukasoma online bila malipo, lakini utatakiwa uwe na certificate ambayo utailipia online. Hutalipa kwangu, utalipa kwenye hizo college za online, which it takes very short. Kwa hiyo ukishapata certificate ya hiyo kitu ya hiyo kazi unakuwa nayo mkononi. Number one, hiyo ndio kitu nitakacho kuguide. Namba mbili, nitakuguide kuhusiana na language, nitakuelekeza what to do, wapi ukasome, usome. Hata kama Uingereza unaenda, Uingereza pia bado wanahitaji language, wanahitaji nani, English ile proficiency language, ili wajue kama unaweza kuwasiliana na wagonjwa, kwa sababu kule watumii Kiswahili, wanatumia Kiingereza. Kwa hiyo huko nako nitakuelekeza wapi ukasome. Vipo vingi tu Tanzania vituo, utaenda kusoma kwao, utafanya bidii. Kazi yangu mimi itakuwa ni kukumotivate vizuri sana, fanya bidii, kazana. Mimi mwenyewe ni mwalimu wa Kiingereza, unajua. Kwa hiyo ina maana kuna vitu kule vikikugonga, una uwezo pia wa kuniuliza, kunifata inbox as personal, nikakusaidia. Haya, tukimaliza hiyo issue sasa, itakuja issue ya kuanza kuapply kazi, na hapo nitakuguide pia, nitakwambia kwa sababu ili kuincrease chances ya wewe kutoka, maana kinachotakiwa hapa ni kutoka. Wewe kutoka, nitakwambia apply na hiki, apply hiki, apply hiki. Kwa hiyo kimoja hapo kikitiki, tayari una chance kubwa. Ina maana kwa mfano unataka kwenda Canada, unaona labda kuna njia mbili au kuna yani unataka kwenda Canada lakini kuna njia kama tatu za kupita. Kwa ili kuongeza chance you have to use all these three, yani tumia njia zote tatu ili lengo ni kufika pale, unaona. Na ukifika kule, hata kama ukienda kama nani, ukienda kama caregiver, ukienda kama sijui nani, lakini ukienda kama nani housemaid, ukienda kama caregiver, lakini kama una lengo la kuwa someone one day, you will still use that chance ili kujitanua. Kwa hiyo lengo ni hilo, ni kutafuta fursa za kazi nje, lakini jinsi ya kukuelekeza hivyo ndo vitu ambavyo mimi nitakudirect. Siwezi kusema mimi tuma hela nikupe kazi, utakuwa uongo, kwa sababu haiendi namna hiyo. Na kama kuna mtu aliwahi kuambia hivyo aliwadanganya. Kama mnavyo applyigi kazi mkiwa Tanzania na Ulaya ndio hivyo hivyo, uwe na certificate, uwe si na nini, na mwisho wa siku kuna kitu kinaitwa interview. Kwa hiyo obviously lazima watakufanyia interview. Hata kama ukiapply nani, si hii kazi naongelea nani, naongelea housemaid. Hata ukiapply housemaid, uka apply caregiver, all of them bado watahitaji kukufanyia interview. Na mara nyingi siku hizi wanapenda online, wataweza kutumia Zoom, wanaweza wakatumia Teams, wanaweza wakatumia njia mbalimbali, lakini kwa sababu wewe ukiwa na mimi utakuwa tayari umeshapata idea hata ya kukaa kwenye Zoom hata kuongea kwenye Zoom. Kwa hivyo vitu vyote vinakuwa sio vigeni. Lakini katika kozi hii tutafundishana jinsi ya kuwa na confidence, unaona, jinsi ya kujibu na how to dress about, unavaa vipi ukiwa kwenye kazi nini interview ya kazi fulani. Lakini pia katika hii kozi nitawaelekeza vitu vingine vingi vitakavyo kuongezea chance. Kwa mfano experience, nataka kwenda kufanya kazi gani, vitu gani vya kufanya ili kuongeza experience, nani chance yako kupata kazi. Kwa wakati mwingine labda ni vizuri ukapata experience huku Tanzania, ukawa na evidence kwamba niliwahi kufanya kazi, nilijitolea, au nilifanya kazi kwenye kliniki, au nilisaidia wazee huku kwetu, au vitu kama hivyo. Ndio vitu ambavyo tutakuwa tukiongea kwenye kozi. Nimesema itakuwa kozi ya miezi 2 tu, ambayo tutakuwa tukikutana one day in a week kwenye Zoom, na sio kozi ya hela nyingi please. Usio ukasema nahitaji laki, haifiki hata laki, haifiki hata laki, ni hela ndogo sana. Siwezi kuongea kwa sababu ni personal, lakini ukitaka kujiregister ili mimi nianze kukuguide na kukusaidia 1 2 3 4 mpaka vistage hivyo vyote mpaka tufikie kwenye stage ya interview, na Mungu akikusaidia upate kazi uondoke. Na ukienda huko siku moja ukijisikia ukalipwa mahela hela yako ukasema dada yangu yule alinisaidiaga nimtumie hata dola 20, wewe tu utaamua. Lakini tukimalizana hapo, ukipata kazi yako, mimi na wewe tumemalizana. Na mimi ndio kitu ambacho maybe Mungu aliniumba nacho, kuja ku make difference kwa watu, kuja Kufanya kubadilisha maisha ya watu. Maybe na mimi ndio destiny niliyoumbiwa. Kwa hiyo nimeamua kuichukua hii serious na kuanza kusaidia vijana, lakini hapo baadaye natarajia kufanya tena course ya fursa sasa zilizoko Tanzania. Unaona, kuna kitabu niliwahi kukiandika kama ambavyo kwenye video zangu za nyuma ukirefer utaona niliandika kitabu cha fursa 50 kwa mtaji mdogo. Kipo Tanzania na kuna watu waliosoma na watu wamefanya vitu vikubwa. Hicho nacho nafikiri wakati ujao nitafikiria kufanya kozi ambayo nitaunganisha. Lengo ni kuunganisha vijana na kujaribu tuangalie jinsi ya kusaidiana hapa na pale, how to do it, what to do, biashara gani, vitu gani vya kufanya ili kuweza kujikwamua katika swala zima la uchumi. Kwa hiyo for today ilikuwa ni hiyo. Lengo na mazumuni ni kuwajulisha kwamba kuna fursa za kazi ziko nje. Namba mbili, una uwezo kabisa wa kupata kazi ukiwa Tanzania ukaenda Marekani, Uingereza, Canada, Ujerumani kufanya kazi. Namba tatu ni kuelezana guidance how to do, unatumia vitu gani, kozi gani, mbinu gani za kufanya ili kuongeza chance ya wewe kupata hata kuitwa kwenye interview na kupata ajira. Namba nne ni kukupa connection na links mbalimbali na sehemu ambazo kuna kazi na kuapply direct kwenye hizo sehemu ili uweze kuweza kupata kazi. Na namba tano ni kuweza kukuprepare how to do katika interview, confidence ikoje, uvae nini, eh? Uvae nini? Wewe una apply unesi, unataka kwenda kwa nursing assistant, uko kwenye interview mama, umeweka nywele imefungwa, si umefanyaje, lipstick kama yote, nyusi zimesimama, dada umevaa kikaoshi. Kwanza wakikuangalia tu anaanza kutetemeka wale wazungu sasa, huyu ndo atakuja kusaidia nani? Sasa kuna vitu kama hivyo vya kuongea, kwamba how do you dress ukiwa kwenye nani, achana na mavazi yako hutaacha, lakini inapokuja kwenye swala la interview, angalia na interview ya kazi gani unafanya, kwa sababu hii ni interview ya kazi ya kwenda kusaidia watu, kazi ya kwenda. Pia tutaelezana kuhusiana na respect, humility na humbleness unapoenda kwenye kazi, sehemu yote ya kazi, attitude, attitude ya kule kwetu ya kwamba ai, mimi kwetu kwa hatuna hata ziki mwenzangu, si kwetu nimezaliwa kwetu tunalala tunakulaga ugali ubwabwa, hatujawahi kulala njaa. Tatizo la Tanzania wengi ndio hilo, hamjawahi kulala njaa, hamna ziki. Maisha ni tumezaliwa kuanzia tunazaliwa mpaka tunakuwa uzeeni, hatujawahi kuona ziki ya maisha. Kwa Tanzania wengi wamerelax, mpaka siku akianza maisha ndo anaanza kuona hey, akitoka nyumbani kwa baba na mama anaanza kupanic kwamba maisha ni magumu, lakini ukweli ni kwamba maisha yalikuwa magumu toka siku nyingi. Yale ni maisha ya wazazi wako waliyatafuta, na wewe ni ya kwako uanze kuyatafuta. Hayo ndio maisha. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo tutaongea. So kama uko interested na hii short course, a very short course but very impactful, ni course ambayo itakusaidia wewe na watoto wako na vizazi vyao, kwa sababu ukifanikiwa wewe ku break hii kitu, ina maana wewe umeshapanda kwa ajili ya watoto wako milele. So niandikie hapo chini kwenye description, nitaweka namba ya simu, nitaweka namba, nitaweka email actually, I don't know, nafikiria nitaweka email kwa sababu siwezi kudisplay namba yangu ya simu. Nitaweka email na hiyo email utaniandikia. Ukishaniandikia au ukiona kama vipi wewe, ukiona kama unataka sana uwe andika namba yako ya simu hapo chini, nitaichukua, nitawaandika huku, nitakurudia, tutaongea and then nitawaweka kwenye group wote tayari kwa ajili ya kuanza kozi mara moja mara moja, ili uanze safari yako ya kwenda kufanya kazi nje. Ukweli ni kwamba ukikomaa sana na ukapambana, yani ndani ya short time ukawa umemaliza hiyo kozi, kwa sababu hii kozi inayoongelea ni kozi unajifanyia mwenyewe online. Achana na hii kozi ambayo nakuelekeza, kuna hii kozi ambayo nitakuintroduce uko online, una uwezo wa kuimaliza hata ndani ya wiki ukikomaa. Unasoma, unapata certificate, unawalipa huko kwa juu kwa juu, anakutumia certificate, unatulia. Tunaenda stage ya pili, stage ya tatu ndani nafikiri miezi 2, miezi 3, miwili, itategemea kama language course mnaweza mkaenda speed, kwa sababu language course na yenyewe labda iko slow a little bit, I don't know. Lakini huhitaji kozi kubwa ya language, pia unahitaji just Vile vikozi vya mwanzo vinaitwa A1, yani ni ile introduction course tu, kama ni English, kama ni German, kama sijui ni French hivyo. Kwa hiyo ukishafanikiwa kupata hivyo vitu vichache, and then let us start applying jobs. I will give you the links. I will give you different ways. Kama ni tuanze na caregiver, tu apply na au pair, tu apply na nini, hivyo vyote nitakupa ili uapply huku na huku na huku, alafu usubiri chance na umwombe Mungu ili aweze kufungua milango. I tell you the truth, nchi kama West Africa huko Kenya hapa wasichana wengi wameenda, hata wavulana watu wameenda na maisha yao sasa ni tofauti. Ukisikia watu wako nje, sio kwamba walienda tu kwa masomo, wengine walienda kwa vitu kama hivyo. Kwa hiyo Tanzania ilikuwa ni bado, maybe watu wanajua hawasemi, maybe walishasema or I don't know. Mwa kwanza kuongea ili tuanze kupeana michongo jinsi ya kufanya. Kwa hiyo kama uko interested, please write your number hapa, lakini pia naogopa usalama wa namba zenu, mtu akiona namba I don't know what to do. Mwandike namba au mniandikie email. Wewe mwenyewe utaona, nitaweka njia zote mbili. Ukitaka kuniandikia namba, lakini vizuri sana ukaniandikia email. Kwenye email sasa ndio uandike namba yako ya simu. Kwa hiyo mimi nitaweka email yangu hapa, na kwenye comment niambie kwamba tafadhali nimekuandikia email, iwe rahisi kuangalia, kwa sababu mimi niko busy na sio muda wote niko kwenye email, kwa sababu natumia email mbili. Hii nitakayotumia sio ile ambayo naifungua kila wakati. Kwa hiyo ukiona umetuma email, please andika kwenye comment haraka sana kwamba nimetuma email na mimi niifungue niweze kuchukua namba yako niwaingize kwenye group. Hili sio group la WhatsApp nafikiri, hili ni group la Zoom, Zoom Learning. Kwa tunaanza kuongea hivi vitu kwenye Zoom. Basi Mungu abariki sana, muwe na wakati mzuri. Kumbuka kushare. Watanzania acheni uchoyo. Kama vile ambavyo mimi nimeamua kushare hivi vitu, watu wengi hawashare, ila mimi nimeshare. Basi na wewe ukipata hii share na watu wengine na wengine, vijana wako wengine, rafiki zako wengi tu wapo huko wanafanya kazi, wanalipwa 300,000 tatu, 400,000, 500,000, 600,000. Mwisho wa siku maisha yanaenda, umri unaenda. Kwa hiyo share na wenzio, mjaribu bahati yenu, tujaribu kufanya vile tuwezavyo. Kwa sababu hivi vyote nilivyosema katika hii kozi vitakuongezea chance at least 80% inaweza kukupa chance. Sasa hiyo 20 iliyobaki ni tuendelee kuomba Mungu, na naamini katika hii watu wengi watafanikiwa kwenda na watakuja kutoa ushuhuda. Kwa hiyo in few months to come, kama kuna watu wamefanikiwa kutoka, tutaanza kuhoji watu mbalimbali ambao wametoka kwa kupitia hii program. Mimi ninaamini watu wataenda kwa namna yoyote, ninaamini hivyo. Kwa hiyo please join ili tuanze safari. Usiwe skeptical. Watanzania skepticism, usiwe mtu wa kuogopa na kusitasita. Kuna watu waga wanarukiaga nani nini opportunity wanarukia, na kuna wengine huwa wanasimama nani mpaka mtu amefanikiwa amefanikiwa, basi naenda anarukia. Usiwe too much skeptical in life. Kuna vitu vingine you jump, kuna vingine unakuwa skeptical, lakini this one is just everything it will be yourself. Mimi nitakuwa your guide na kukuonyesha njia ya kupita, pita hapa, pita hapa, pita hapa. Kwa mpaka wakati ujao, please like, subscribe, share video, lakini please niandikie kwenye email, na wakati unaniandikia comment hapo chini kwamba nimekutumia email ili iwe rahisi kwa mimi kwenda kuangalia email. Kwenye email weka namba yako ya simu na uniambie uko tayari kujoin, then I will contact you, then tunaweza tukaanza immediately. I don't care, tunaweza tukaanza na watu wawili, watatu, wanne, watano, wala sijali. Kinachotakiwa nianze na watu fulani ili nianze kuwa guide, na share na rafiki zako, share na watu wengine. Kama nilivyoambia, the course, hii course itakuwa high cost, haizidi hata 100,000 wala haifiki 100,000. Kwa hiyo usije ukaogopa ukasema oh, 300,000 laki no, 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 no. Hii ni just kitu tu nataka kuwa direct, lakini kwa sababu it will take a little of my time, unajua kufanya fanya, I can't do it for free. I could do it but it's too much, kwa sababu this will be like nitakuwa naenda na nyie hivyo. Dada, tumemaliza kozi, yes, tumemaliza, ndio umemaliza hii hivyo, nitawapa ma connection, kasome hapa, kasome hapa, soma hiki, pata certificate hii, pata certificate hii, nenda kafanya kazi pale, jitolee pale, upate experience pale, fanya hivi. Kwa hivi vyote tunaingiza kwenye portfolio, then tuweze kufanya kazi. Then I cannot do all this for free, can I?
Basi Mungu awabariki sana. Please like, share and subscribe and come back to me, write to me, write to my email that you are ready and let's go. Let's go jamani, msitulie tulie hapo, unakaa kwenye kisimu hivi haikusaidii. Katafute kazi Ulaya, kuwa milionea, chana na kuzubaza. Mungu awabariki sana, bye bye.